Tupitie kwanza pambano hili ama mechi hii ambayo imemalizika kwa Simba kupata bao mnamo dakika za mwishoni kabisa likifungwa na Gerard Mkude, na hivyo basi inaonekana kabisa kwamba kiu ya wanasimba ambao walifurika uwanja wa Sokoine walisubiri bao kwa muda mrefu sana, hatimaye wakaja kufanikiwa kupata bao hilo likifungwa na Jonas Gerard Mkude katika dakika hizo za mwishoni kabisa. Mohamed Simba Uranga, kwa nafasi yako kidogo, umeionaje hii mechi?
Yeah. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa ujumla, lakini ni mechi ambayo kwa mwalimu Juma Mgunda na Suleiman Matola walisoma mechi vizuri, na ndio maana hata ina upangaji kikosi unaweza kuona ni wachezaji ambao wamekuwa wachezi kwa viwanja vya hivi vya kawaida vya maybe kwa Benjamin Mkapa, lakini wameanza katika mechi ya leo. Mfano mmoja hapo ni kwa Kennedy Juma ambaye amekuwa ni bora mno katika mpira ya aerial balls zote kwa akiziwin, na unaweza kaona ni kutokana na aina ya uwanja ambao umechezwa katika uwanja huu wa leo wa Sokoine, na hata aina ya sabu alofanya, maanake mwanzoni alianza na Habib Kiombo katika eneo la mbele. Maanake Kiombo ni mchezaji ambaye amekuwa bora mno katika mipira ile ya kugombania hewani, na kutokana na uwanja kupa nafasi ya kuchezea mpira kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana kuna muda katika kipindi cha pili aliingia Kibu Dennis, na hata aina ya bao ambalo limefungwa na Jonas Gerard Mkude ni set pieces ambayo ilitokea upande wa kulia wa kwake Augustine Okrah.
Set piece.
Alifanyia madhambi, ikatokea adhabu hiyo ikapigwa, na bahati nzuri aliweza kuruka hewani Kibu Dennis na kuweza kumsitia Mkude na kuweza kufunga. Kwa hiyo aina ujenzi wa goli ni mabao ambayo yanafungwa katika aina ya uwanja huu ambao una wa Sokoine, tofauti na uwanja ambao mara nyingi unakuruhusu wewe ucheze mpira the uwanja wa Chamazi ama uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mpango ambao mwalimu waligundua, ndio maana akabidi afanye sabu hiyo ambayo imeletea matunda. Sabu ya Kibu imekuwa na matunda kutokana na ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuruka mipira hewani, ana uwezo wa kukimbia katika nafasi na kuweza kuvunja zile half space za upande wa beki wa timu ya Prison. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba amefanikiwa na amepata alama moja kutokana na aina ya mechi ilivyokuwa ngumu.
Ndio, ilikuwa ni almanusura mechi imalizike kwa suluhu hii bila kufungana maana yake.
Almanusra.
Almanusura.
Umesema
Almanusura.
Wataalamu wa linguistics.
tuko sawa.
Hii saikolojia inaitwaje?
Ni almanusura.
Ya, nafikiri ni kutokana na aina ya yani hii mechi unajua ilikuwa inabebwa pia na historia ya mechi yenyewe wakati ambao Prison anakutana na Simba kwa miaka hivi karibuni. Zimekuwa ni mechi ambazo zinakuwa na ugumu kwa timu moja kupata matokeo. Maanake ni kwamba ukiangalia kwa hivi karibuni, kwa mfano msimu uliopita Simba alishinda Dar, Prison akashinda kwao. Msimu wa nyuma ilikuwa ni sare kwenye mechi zote mbili, ya Dar es Salaam na ile ambayo walicheza Mbeya.
Ilipigwa Mbeya.
Ukirudi nyuma kidogo waligawana tena alama, yani moja na kila mtu anashinda kwenye uwanja wa kwake. Kwa hiyo zimekuwa ni mechi ambazo hata historia yake inaonyesha kwamba kungekuwa tuna ugumu kwenye hii mechi kwa yote ambaye angepata matokeo. Lakini kwa Simba pia kushinda kwenye mchezo wa leo, anashinda, kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, mara mwisho kushinda Simba kwenye mechi za ugenini ni kwa maana against Tanzania Prison 2009 alishinda goli 1-0. Lakini katikati amekutana wakati mgumu, hata wakati ambapo Prison amehama kwenda
Nelson Mandela.
Sumbawanga.
Nelson Mandela. Nafikiri kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambazo always zinakuwa ngumu kwa Simba Sports Club. Ndio maana hata wakati ambao mwalimu anafanya uchaguzi wa kikosi, sikushangazwa na kuona jina la Habibu Haji Kiombo kwenye eneo la ushambuliaji, sikushangazwa kuona na jina la Kennedy Juma kwenye eneo la ulinzi, kutokana na nature ya mpira ambao unachezwa.
Kennedy.
Ukiachilia mbali swala la uwanja, lakini pia nature ya mpira ambao unachezwa kwenye hizi timu mbili, unaweza kawa unaelewa kile pia ambacho mwalimu alikuwa anakikusudia kukiona ndani ya uwanja. Lakini kwenye football pia kuna pahala niliwahi kusoma siku moja kwamba mpira wakati mwingine una bahati. Bahati ya mpira inakuja pale ambapo inatokea mnacheza mechi ya mpira miguu, mkapiga mashuti matano yanagonga mwamba. Hiyo ni bahati ya mpira. Inatokea pia mwamuzi anakuwa upande wenu, haiji bahati mbaya. Hiyo pia ni bahati ya mpira.
Bahati.
Yaani hizo ndo bahati zenyewe za mpira, lakini mnakuja mnaadhibiwa.
Ala.
Na it's not kwamba I sound kwenye football. Yaani kuna sehemu ambayo bahati ya kimpira inacheza pia. Yaani itatokea tu kuwa hivyo. Kwa hiyo kwa Mechi ya leo ukiangalia, of course, Prison utawapongeza kwenye kitu kimoja kwamba walikubali kwanza kuwa chini ya Simba kwa maana ya kukubali tuwe watu ambao wanatumika zaidi kwenye uwanja, tutakimbia kilomita nyingi zaidi. Hata mwalimu pia uchaguzi wake kikosi amepanga wachezaji ambao wana hamu ya kucheza, lakini pia wana huo umri wa kuweza kupambana zaidi ndani ya uwanja, kwa maana ya kukimbia maeneo mengi. Kwenye kikosi cha kwanza ambacho mwalimu amekianza leo, ameanzisha wachezaji ambao wengine inawezekana ndio zikawa mechi zao za kwanza na cheza dhidi ya Simba. Yaani hawajawahi kucheza mechi kubwa kwenye karia zao, ndio wameenda kupata nafasi kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo zilikuwa ni mechi ambazo wenyewe pia walikuwa wanatamani kuonesha kwamba wanao uwezo wa kupambana dhidi ya hizo timu kubwa na wanaweza kaonesha kitu ambacho kwenye work rate yao ikiwekea watakuwa wamefanya kwa asilimia kubwa sana kwenye mechi ya leo. Na ugumu ambao Simba aliupata unaenda pia kuamuliwa na aina ya goli ambalo walikuwa wamelifunga. Manake zile njia za kawaida za kupatikana kwa goli kwamba kwa open play tucheze tupige pasi tukatengeneze goli, zote zilikuwa ni ngumu kwa upande wa Simba, lakini wanaenda kuamua matokeo kwa mpira ambao umekufa, inapigwa faulo ya kwanza inasetiwa, Jonas anafunga. Manake ni kwamba wametumia ile njia ya pili ambayo Simba ameweza kuipata kwa maana ya kutumia weakness ambayo Prison ilikuwa nayo, na wameweza kutumia hiyo kwa ajili ya kupata hilo goli.
Bila shaka kuna msikilizaji mmoja ametuandikia ujumbe hapa, anasema kwamba anaitwa Ashiruna Idi. Yeye anasema ukiona Mkude kafunga basi hiyo timu iangalie mara kumi kumi.
Kwani Mkude haruhusiwi kufunga? Nafikiri kuna kitu Michael amesema hapa. Amesema Tanzania Prison walikuja wakiwa na wenyewe wanatafuta kupata matokeo. Unapofanya uchaguzi wa wachezaji kwenye michezo kama hii ya viwanja vya mikoani nje ya Benjamin Mkapa labda na Chamazi, unajua viwanja vinaweza vikawa vya kijani lakini haviruhusu acceleration ya mpira kutembea, yani ule mjongeo wa mpira uende kwenye mwendo wake. Utakuta unatembea alafu kila sehemu unanyanyuka unahama njia. Ukiona uwanja wa namna hiyo, uwe na uhakika ukitumia wachezaji wengi ambao wanafanya dribbling, wanatembea nao chini, watapata shida na timu pia itapoteza muunganiko kwenye namna ya kiuchezaji. Tanzania Prison wanaufahamu ule uwanja, Simba wanaufahamu uwanja kwa sababu sio mara kwanza kufanyaje kuutumia.
Kucheza
Walichokifanya Tanzania Prison ndicho ambacho Simba walikifanya pia kwenye eneo la style ya kumaki. Tanzania Prison walichofanya, walienda kwenye man to man marking. Yaani mchezaji wa Simba akiugusa mpira na wenyewe wapo.
anafika
Akigusa mpira na wenyewe wapo. Hiyo kitu tumekiona pia kwenye eneo la reaction ya defense line ya Simba. Wachezaji wa Tanzania Prison wanapokuwa wanapewa mipira kuelekea kwenye goli la Simba walikuwa wanafanyaje? Watu wanafika. Kennedy Juma anafika, kila eneo anafika. Na ndio tulikuwa tunazungumza hapo off mic kwamba hivi huyu ni Kennedy ambaye hajacheza mechi zaidi ya 20. Unaona hajacheza muda mrefu lakini anakupa kitu kama vile amecheza muda mrefu. Na mimi amenipa wazo jingine jipya kwamba Simba kwa sasa hivi ambavyo wameendelea kustruggle kucheza kuwa na kiungo mkabaji, nafikiri Kennedy Juma anaweza akawafaa kusogea kwa sababu tangu akiwa Singida United alikuwa anacheza kama kiungo namba 6, na namna yake ya kukaba, uwezo wake wa kucheza mipira ya juu, namna yake ya kukua na nidhamu kucheza kwenye eneo la ulinzi, nafikiri wanaweza wakamtumia pia kama namba 6.
Singida United
Akipata game time ya kutosha anaweza akawa bora zaidi ya hivi ambavyo tunamtazama.
tunamuona sasa hivi.
Michezo ya namna hii kwa maana ya watu kucheza kwenye style ya kukabana ya man to man marking inaamuliwa sana na mipira iliyokufa kwa sababu migongano ile inatengeneza fouls nyingi sana. Na ndio maana nilikuwa napata shida kuona mwalimu wa Simba kwa mfano alikuwa na sababu gani ya kuendelea kumbakiza Pape Ousmane Sakho ambaye yeye ni mzuri kwenye kutembea na mipira,